Na ambacho anakifanya, lakini dhamana ya albamu yake inayofuata iko kwenye mikono yangu. So kazi yangu ni kuhakikisha inaenda kwenye ubora na inatoka kwenye ubora. So hakukuwa na changamoto ya kunizuia, kwa kuna changamoto ya kusema okay, lazima nihakikishe kitu kinakuwa sawa, watu wanaenda kupenda, na tumetoa project ya kwanza, watu wameipenda, na mmesikia project ambazo ziko kwenye album ya Ben, ni nyimbo za kuishi, ni nyimbo bora, zimetungwa vizuri, producers wamefanya kazi yao nzuri. So hakukuwa na changamoto ya kutuzuia hata kidogo.
Kwa nini mdada mmoja tu kwenye album?
Nyimbo imetaka hivyo. So, unajua the thing is, hakuna utaratibu wa kusema lazima kila nyimbo kwa kuna wadada watano na wazee watano. Hakuna utaratibu. Wimbo ukitaka mdada mmoja anapewa mdada mmoja. So hakuna utaratibu wa kusema pengine ingekuwa lazima wawe wadada sita, wakati nyimbo inamtaka Phina. Yeah.
Kwa kwenye mikwaju 8 Phina tu ndo alifika.
Phina peke yake amepata nafasi hiyo, na kwa sababu tunaamini talent yake, tunaona uwezo wake. Ben Pol sio mwimbaji ambaye utamweka na kila mmoja studio ataua. Ben Pol ni mtu mbaya. So Phina ni msichana ambaye ana talent, anaweza kubattle na watu kama kina Ben, lakini to be honest, Ben Pol akiimba hapa unafikiri utaokota mtu haraka haraka aje aimbe pembeni yake? Never. The guy ana uwezo na talent is a magic. So Phina ni artist ambaye anaweza kucompete kwa Ben Pol, anaweza kuimba Ben hapa na yeye hapa, bado nyimbo yote ikasikika iko fresh. So mimi nilikuwa na machaguo yangu na nilikuwa nachagua watu bora na
Okay, I don't care. Inaonekana kuna sauti ya Ben Pol, lakini hatujaona credit pale.
yeah.
Imekuwaje?
Kwa sababu ule ni wimbo ambao mimi nimeimba verses mpaka chorus. Ben amefanya back kwenye chorus. So ni kitu ambacho ana deserve credit kutoka kwenye moyo wangu, na kila mtu kwenye kampuni ana appreciate ilikuwepo, lakini nafikiri worldwide kidunia is too much kumweka pale, but kila mtu anajua ambacho anakifanya.
Inawezekana album ndio kitu ambacho kimekufanya uwe busy sana kiasi kwamba washiriki kwenye mafestival ambayo yanaendelea sasa hivi nchini.
Sasa hivi nataka niwaulize nyinyi. Sasa hivi nataka niwaulize nyinyi, maswali yenu kwangu yanatosha. Sasa hivi nataka niwaulize nyinyi.
Uonekane
Mnatumia muda gani au mnatumia vipi hizi mic kujenga sanaa yetu kuhakikisha inakwenda mbele? Kwa sababu most au mara chache napokutana na habari za kwenye blog kama hizi au nafasi ndogo ninayokutana nayo, nyi watu huwa mnapenda kutafuta negativity badala ya positive. So mimi nataka niwaulize swali leo, ni kwa sababu biashara inawataka kwenye vitu vibaya mvitangaze sana ili mfanikiwe, ama hamuoni umuhimu wa kutangaza vitu vizuri ili mjenge generation na generation tufikie malengo? Tuko kwenye nchi ambazo zina njaa, alafu nyinyi mnapenda kuentertain vita.
Mimi naomba nikujibu. Mimi naomba nikujibu.
So talk to me, somebody anijibu.
ni kwa sababu tunauliza vitu ambavyo tunawakilisha watu ambao na wao tukikutana nao mtaani wanauliza, ambao hawana uwezo wa kufikia wewe. For example, nilivyokuuliza kuhusiana na festival, nilivyokuuliza kuhusu festival haonekani kwa sababu wakienda mikoani wanaulizwa.
Wanafikiri Tanzania anajua udaku wa kutengeneza nyimbo. Mimi niko Wasafi Festival sasa hivi na perform, which means wewe ufuatilie. Kama ufuatilie, mimi nafanya nini hapa?
Yeah. Okay, Darasa, mimi naomba kwanza kuachana hii hapa ya hii album ambayo umetengeneza ya Ben Pol. Nikupe pongezi nyingine kwa vijana ambao ulionao na wanafanya vizuri sana, of course, yes.
Yeah. Yeah, sure.
Na leo tumeona mmoja ameweza kuonyesha kile ambacho anacho.
Jibu. Yeah, absolutely.
Pengine tunaomba tu prove kwamba ni kizazi gani ambacho tumekitengeneza, kwa sababu tunafahamu hujawahi ku drop since unaanza. Kwa namna ambavyo umeona kijana, lakini pia na wale walionao. Hebu jaribu ku prove hapo kwa Tanzania.
Na nitaongelea ambacho nilicho nacho. For now kwenye mikono yangu ninaye Chiboy, najua ubora wake, naamini ubora wake. Amefanya kazi nyingi, ameandikia artist wakubwa kama kina Nandy, Bill Nass na wengine wengi kwenye game ambao nyimbo zao zimechukua nafasi na zinafanya vizuri. So ina nafasi ya sisi kumjenga na kumpa nafasi ya yeye pia kutengeneza career yake, kutengeneza maisha yake, kwenda kwenye dunia yake.
Yeah, hicho ndo nilikuwa najiuliza sasa swali kwamba imekuwa peace kiasi hicho, unamruhusu anaenda nje kuandikia au inafikaje? Kwa hiyo wanakuja kwako kwa Tomoba au inakaaje?
Kwa sababu inamjenga kwa njia moja au nyingine, hata kama inambomoa, inambomoa kidogo kuliko inavyomjenga, kwa sababu anatanua ubongo wake, anajaribu kutengeneza pia network ya marafiki ambao sometimes not about money, you need people. So for me hainiumizi wala haijawahi kunichallenge kwa sababu ni mdogo wangu na nampenda na napenda mafanikio yake. So hata akistep nje ya mipaka au nje ya boundary, bado still mimi nitasimama kwenye mstari wangu wa kuwa kaka kwake na kumwelekeza, pengine tu nimwelekeze kwenye maslahi yake. Ukiandika wimbo au ukimtengenezea mtu muziki, inabidi ujue kama muziki utaishi maisha yote. So inabidi uhakikishe urafiki wako utakuwa maisha yote, unless otherwise you need to protect yourself, kuhakikisha unakuwa safe na kipindi chako.
Asante sana Darasa.